Na kaunti 47. Nimeenda.
Waziri, ufanye lori moja kwa ruhusa yako.
Kahawa ni tia. Hii ndio mambo tunaleta hapa, lakini historia. So mimi ni mtu mahalis, lakini sasa marehemu aliniponyoka headmaster wa hiyo shule ya secondary school. So mambo ya ololondabolango Lunyole, nilikuwa najua Lunyole school, ndio kwa sababu alikuwa amenijua watu wa Western ni nini, mpaka muwe mnaangalia na hao viongozi sisi tunachagua au ni nini, kwa sababu saa zingine mkichagua viongozi mnaangalia ule ambao watapeana pesa mingi. Mumwana wanje mbuumbere huo nukhwere huo atakuacha miaka 5 kwa shida, hautamuona miaka 5, na amekupa shilingi 100 au 200. Hiyo italeta maendeleo kwa jamii? Sasa tuna nafasi wakati huu, uchaguzi ni mwaka ujao. Hii mambo yote nimeongea hapa, uchaguzi ni mwaka ujao. Muangalie wale viongozi nyinyi mtachagua. Chaguo ni lako, sitakuwa na wewe kwa booth pale ukifanya ticking, sitakuwa na wewe, utakuwa peke yako. Lakini muangalie, kwa sababu tuna watu wengi, hata MPs wengine wanachaguliwa, lakini hata bunge kule kuongea ni shida. Anakaa miaka 5 hajaongea kwa wapi? Na wewe ulimchagua kwenda kutunza sheria wapi? Lakini mpate kwa matanga hapa vile anaongea, lakini where he has his equals hawezi kuongea. Where he has his equals, sasa atakuwa anakusaidia nini? Muangalie, siseme nani nani nani, hapana. Lakini wakati huo tutapika siasa yetu. Sasa tuko kwa mambo ya uchumi, eh? Hii umaskini tunaweza kumaliza namna gani? Na hii njia Shirikiana ni njia ya moja. Nataka kwa miaka 3 ijayo, Mwenyezi Mungu akijalia, tuwe watu tofauti. Nikija hapa mazungumzo iwe tofauti, tuwe na economic power in Shirikiana. Na huwezi kuleta rais kwa kitu ambayo ni ya mchezo, kwa sababu rais pia anaangalia, anaona hii kitu Oparanya ananiambia ni ya maana, ni inaweza kusaidia watu wetu. Kama si ya maana, anaweza kuweka shilingi milioni 50. Milioni 50 si pesa chache, ameweka kusaidia nyinyi. Lakini wengine bado wanaongea, wengine bado wanaongea. Mimi nimesema wale wamesikia, twende mbele. Wale hawajasikia, basi tuseme Mwenyezi Mungu ndiye atakusaidia, kwa sababu sisi tumejaribu, tumefanya nini?
Kujiendeleza kimaendeleo kupitia kwa mavuno ama upanzi wa kahawa. Watu wetu wamehimizwa ya kwamba kila mmoja apande kahawa na wamepanda kahawa. Kwa sasa hivi tuko na wakulima 23,000 katika Vihiga ambao wamepanda kahawa na bado wanaendelea kupanda kahawa. Kwa hivyo leo tumejifunza vile kuwekeza pesa kidogo kupitia kwa Shirikiana inaweza kusaidia kwa njia gani? Lipa kitu kama SHA, lipa kitu kama school fees na maneno mengine tofauti tofauti.
Tunahitaji ukulima, mbegu, mafunzo na pesa. Sasa tunataka serikali itusaidie, ituinue kwa kilimo.
Jambo nalojua kuhusu maendeleo ni uongozi.
Na shida ambayo sisi tuko nao ni mambo ya empowerment kwa vijana wetu. Tukiwa na strategy mzuri ya ukulima na tuwe na empowerment ya vijana wadogo hawa, kwa sababu ndio wako na nguvu,